Papa Francisco alipitia usiku kwa utulivu, akaamka na kupata kifungua kinywa. Haya ndiyo yaliyotangazwa na ofisi ya vyombo vya habari vya Vatikani Jumatano tarehe 19 Februari 2025. Papa Francisco, ambaye hali yake ya kimatibabu inaendelea kuwasilisha picha yenye utata kidogo, alifanyiwa uchunguzi wa x-ray ya kifua iliyoagizwa na timu ya afya ya Vatikani na timu ya matibabu ya mfuko wa hospitali ya Agostino Gemelli Roma, ambayo ilionyesha mwanzo wa nimonia pande mbili ambayo ilihitaji matibabu zaidi ya dawa, kwa mjibu wa taarifa ya ofisi ya vyombo vya habari vya Vatikani. Hata hivyo, ujumbe kadhaa wa kumtakia ahueni ya haraka Papa kutoka kwa watoto waliolazwa katika kitengo cha saratani cha watoto hapo Gemelli wamemwandikia Baba Mtakatifu kwa kuchora michoro yao. Kwa roho nzuri Papa, asante kwa ukaribu anaohisi na wanaomba kwa moyo wa shukurani kwamba tuendelee kumwombea. Iliripoti katika taarifa kutoka ofisi ya vyombo vya habari tarehe 18 Februari 2025. Ndugu msikilizaji, wakati huo huo ikumbukwe katekesi ya siku ya Jumatano kuhusu jubilei ya mwaka 2025 ya Ukristo, Yesu Kristo ni tumaini letu, imefutwa. Wakati huo huo, Baba Mtakatifu alimteua Askofu Mkuu Salvatore Rino Fisichella, mwenyekiti mwenza wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, kuadhimisha ibada ya misa takatifu kwa ajili ya mashemasi Dominika tarehe 23 Februari 2025 kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani kuanzia majira ya saa 3 kamili saa za Ulaya, sawa na saa 5 kamili saa za Afrika Mashariki na Kati. Maadhimisho ya jubilei ya mashemasi ni kuanzia tarehe 21 hadi 22 Februari 2025.